Karibuni sana kwenye channel hii ya Mwalimu Fanuel Matabula online channel. Hii ni channel ya kihistoria, kujifunza historia mbalimbali. Basi video iliyopita tulikuwa tukijifunza kuhusu habari ya archives, yani sehemu za kuhifadhi dokumenti zilizoandikwa. Tukikumbuka vizuri ni kwamba tulianza kwanza kujifunza written record au written sources, ambazo hizo written sources tulijifunza, baadaye tukaja kujifunza archives, yani sehemu pa kuzihifadhi sasa hizo document au written sources, vitu vilivyoandikwa. Ehe, yani uthibitisho mbalimbali wa kihistoria ulioandikwa. Sasa leo katika video ya leo tunakwenda kujifunza sehemu pa kuhifadhia vifaa au zana za kihistoria, kitaalamu wanaita museums. Museums ni nini? Hizi sehemu za kuhifadhia vifaa vya kihistoria au zana za kihistoria mara nyingi huwa ni mahali fulani au katika majengo fulani ambapo vifaa vya kihistoria au zana za kihistoria, yani vile vinavyothibitisha uwepo wa historia ya kale, vinahifadhiwa, ukiachilia mbali habari za maandishi. Sasa ina maana katika hizi museums hakupatikani vitu vilivyoandikwa kama hivyo vitabu na nini, hivyo vinapatikana kwenye sehemu ya kuhifadhia matini yaliyoandikwa, yani archives. Lakini huku ni sehemu pa kuhifadhia zana za kihistoria au vifaa vya kihistoria au vitu vinavyothibitisha uwepo wa historia ya kale. Kwa hiyo hii sehemu inaitwa kwa kitaalamu kwa lugha ya Kiingereza wanaita museums. Ehe. Alafu nimezoea kusema kitaalamu bwana, wakati na Waswahili ni wataalamu. Sawa. Kwa hiyo hii museums bwana ni jengo. Hizi museums huwa ni majengo au ni sehemu ambazo wanahifadhi vitu mbalimbali ambavyo hivi vitu vinaweza kuwa ni uthibitisho wa kiutamaduni kama vile vitu vilivyokuwa vikitumika katika imani fulani za kidini. Ehe. Lakini pia wanaweza kuhifadhi vitu vya kiteknolojia kama vile zile zana zilizokuwa zinatumika kipindi kile. Kama unaweza ukakuta vitu kwa mfano mawe yaliyotumika zana za mawe za kwanza, zama za mawe za kwanza, na yale yaliyotumika zama za mawe za kati na za mwisho, unaweza ukaona tofauti yake. Lakini pia humo kunahifadhiwa pia vitu mbalimbali, yani tuseme mabaki mbalimbali ya wanyama ambao waliwahi kuishi au kufugwa wakati huo. Kwa mfano kama unaweza ukakuta mifupa na vitu vingine ambavyo vimehifadhiwa, lakini viwe vinathibitisha uwepo wa historia, sio mfupa mtu amekula tu nyama leo anaukausha baada ya mwaka na upeleka museums. Ina maana inabidi uwe ile mifupa ya kale ya. Lakini kuthibitisha hilo huwa wanatumia carbon 14 kuangalia huo mfupa una umri gani. Wanatumia carbon 14. Kwa hiyo vifaa kama hivyo vinaweza vikakutwa, ndo yani hivyo vitu vithibitisho vya historia kama hivyo ndo vinakutwa sehemu ya kuhifadhia zana za kihistoria ambayo hiyo inaitwa kwa lugha ya Kiingereza museums. Inaitwa museum. Zikiwa nyingi ni museums. Lakini sio hivyo tu, pia tunaweza tukakuta mabaki ya kazi za sanaa. Kwa mfano, unaweza kukuta uchongaji, vitu vilivyochongwa, unaweza kukuta uchoraji, vitu vilivyochorwa. Lakini pia unaweza kukuta vyungu, maanake ufinyanzi, si ndio? Ehe, unaweza kukuta vitu kama hivyo. Lakini hizi museum bwana ziko za aina mbili. Kuna zile zinazohifadhi mabaki ya kisanaa, artifacts, ambazo hayo mabaki unaweza kukuta ni kama mabaki yale ya vifaa au zana zilizotumika.
Wakati wa zama za mawe za kwanza, kwa maana kwamba zama za mawe za kwanza, za kati na za mwisho. Umeona eh? Kwa hiyo hivi ni vitu vinavyoitwa artifacts. Umeona mabaki kama ya vitu kama hivi, yani zana mbalimbali zilizokuwa zinatumika. Lakini museums nyingine ni zile zinazohifadhi vitu vinaitwa ecofacts. Yani hayo ni mabaki yaliyotokana na viumbe kama mimea, mabaki ya mimea na mabaki ya wanyama. Umeona eh? Na katika nchi nyingine au katika nchi mbalimbali huwa kuna hizi sehemu za kuhifadhia vithibitisho vya kihistoria au sehemu za kuhifadhia zana za kihistoria, zana zinazothibitisha historia. Wanazo hizo sehemu kitaifa, kimikoa, lakini pia hata kuna na za vijijini. Kuna nchi zimetengeneza utaratibu huo, na humu Tanzania kunayo museum. Kuna museum ambayo ni ya kitamaduni, lakini pia makumbusho pale. Makumbusho pale ni Dar es Salaam, hiyo ni Dar es Salaam. Kwa hiyo sasa hizi museum au sehemu za kuhifadhia zana za kuthibitisha historia au uwepo wa historia ya kale ndio zinakuwa kwa namna hiyo. Lakini pia kwa suala hili la hizi sehemu za kuhifadhia zana za kihistoria sio tu ya Dar es Salaam, ziko nyingi pia. Tukirudi nyuma kwenye sehemu hizi, kuna sehemu ya ile Moravian Church ya Rungwe pia ipo, kuna sehemu hiyo. Kuna Majimaji ya Zanzibari, Majimaji Museum. Nadhani kuna na ya Songea, yani kuna ya Songea, kuna ya Zanzibari, lakini pia kuna ya Arusha. Kwa hiyo kuna museum mbalimbali kwenye nchi hii. Basi baada ya hapo bwana, tuende tukazungumzie habari ya matumizi ya hizi sehemu za kuhifadhia zana za kihistoria. Matumizi hizi zinatumika kuhifadhi, kwanza hizi zinahifadhi vitu vingi katika sehemu moja. Ina maana hii kwamba watafiti wanaweza kwenda kufanya utafiti mbalimbali ambao wao wanaona kwamba unafaa, lakini utafiti huo unakuwa labda umejikita katika kuangalia zana za kihistoria zinazothibitisha uwepo wa historia ya kale. Kwa hiyo wanaamua kutumia museum au sehemu pa kuhifadhia hizo zana za kihistoria. Wanatumia hiyo sehemu moja au hilo jengo moja kwa ajili ya kufanya utafiti, na watapata vifaa vingi sana humo ndani. Watapata zana nyingi za kihistoria humo ndani ambazo zinakaa, zinahifadhiwa, zinalindwa. Kwa hiyo hazipotei, yani ni rahisi kupatikana katika sehemu moja vifaa vingi. Matumizi mengine bwana ya hizi sehemu za kuhifadhia zana za kihistoria ni kwamba hizi sehemu za kihistoria, sehemu za kuhifadhia zana za kihistoria inatumika pia kuwaelimisha watu kuhusu jinsi jamii mbalimbali zilivyokuwa zinaishi. Inatumika kuwaelimisha watu kuhusu jinsi jamii mbalimbali zilivyokuwa zinaishi. Kwa mfano kama tulivyosema huko kwamba unaweza kukutwa na vitu ambavyo vilikuwa ni vya kidini, yani sio dini kwa maana, yani tuseme kwamba ni inaweza ikawa ni dini hizi za kimapokeo kwa sababu zilikuja zamani hizo, lakini pia inawezekana kukawa kuna vitu vya dini za jadi ambazo zilikuwepo Afrika.
Lakini pia kama tulivyosema kwamba inatumika kuwaelimisha watu jinsi jamii zilivyokuwa zinaishi. Kwa hiyo hata kiuchumi pia tunaweza tukakuta vitu kama coin vimehifadhiwa mle, tunaweza tukavikuta sarafu mbalimbali zinaweza kuhifadhiwa mle za kale, kwa sababu ndio sehemu yake. Lakini pia tunaweza pia kukuta kwenye hizi artifact, hizi museum za artifact, kwa maana zinazohifadhi zana mbalimbali, tunaweza tukakuta zana za mawe, tunaweza tukakuta zana zilizotumika ambazo ni za mawe zilizotumika enzi hizo zama za mawe, aidha za kwanza, za kati au za mwisho. Lakini pia tunaweza tukakutana na zana za chuma ambazo walitumia wao, pia zikawa zimetofautiana na labda kama ni majembe au ni mashoka yakatofautiana na ya kwetu ya sasa hivi. Kwa hiyo hiyo ni sehemu hiyo ni jambo la pili. Lakini jambo la tatu, hizi sehemu za kuhifadhia zana za kihistoria pia zinatumika kama chanzo cha uchumi, kipato kwa nchi pale wanapokuja watalii. Wanapokuja watalii, manake wanapokuja kutalii wanaacha fedha ya kigeni ambayo hiyo inakuwa ni pato kwa taifa. Lakini jambo jingine ni kwamba hizi pia zinatumika kuburudisha, kwa sababu ni sehemu ya burudani. Sehemu ya burudani ambapo mtu anaweza akaburudika, akafurahi na maisha mengine yakaendelea. Hiyo tunazungumzia habari za utalii wa ndani. Kwa utalii wa ndani na wa nje, watu wote wanapata entertainment. Na nifanye marekebisho kidogo kuhusu hizi museum zilizoko humu Tanzania. Humu Tanzania bwana, ile ya Zanzibar niliyokuwa naisema inaitwa House of Wonder, nyumba ya maajabu. Ndio iko Zanzibar. Halafu Maji Maji iko Songea. Halafu Moravian Church iko Rungwe. Halafu Bujora iko Mwanza Museums. Halafu Livingstone iko Kigoma. Namna hiyo. Basi baada ya hapo tuende kwenye faida. Faida hapa, faida ziko chache tu, na faida ya kwanza ni kwamba ni chanzo cha ajira, kwa sababu inaweza kuleta ajira, inaweza kuajiri wasomi na watu wengine, walinzi wanaolinda pale na watu mbalimbali ambao wanafanya kazi mle katika hilo jengo la kuhifadhi zana za kihistoria zinazothibitisha uwepo wa historia ya kale. Lakini faida nyingine ni kwamba hizi sehemu zinahifadhi au zinavifanya hivi vifaa au hizi zana za kihistoria kuwa salama, kwa sababu humo mna walinzi na watu wengine ambao wanafanya kazi kwa ajili ya kutunza hivyo vitu vilivyohifadhiwa humo katika hilo jengo ambalo ni museum. Lakini jambo jingine ni kwamba au tusemeje kwamba jambo jingine ni kwamba inasaidia watafiti kufanya utafiti mbalimbali na kugundua au kuja na majibu kuhusu je, jamii fulani ilikuwa inaishije, walikuwa wanatumia zana gani za kiuchumi, kwa maana ya labda zana za kazi kama vile majembe ya kale na mambo kama hayo. Lakini pia unaweza kujua kwamba walikuwa wanatumia zana gani za kiuchumi, yani tuseme mode of exchange, kwa maana ya walikuwa wanafanya biashara gani, walikuwa wanafanya biashara ya kama ni kubadilishana bidhaa kwa fedha, basi wanaweza kujua kwamba wanaweza kujua kwamba kulikuwa kuna fedha gani au coin gani iliyokuwa inatumika. Kama ni labda kama ile ya Kilwa Kilwa bwana, wale walikuwa na coin yao ilikuwa inaitwa garaganza. Umeona bwana. Kwa hiyo wanaweza kufanya utafiti pia wakagundua hilo. Lakini faida nyingine ni kwamba anayejua kusoma na asiyejua wote wanaweza kuja kuona na kugundua kwamba ni nini kimehifadhiwa mle, na wakipewa maelekezo wanaweza wakajua kabisa kwamba ni kitu gani kilikuwa kinaendelea katika historia ya kale kupitia hivyo vifaa au vitu hivyo vilivyohifadhiwa humo. Yaani hii haichagui wanaojua kusoma na kuandika peke yake wala wasiojua kusoma na kuandika. Hii wote wanaweza wakawa wanafanya huo utalii na wanaweza kujifunza pia kwa pamoja. Lakini hasara yake bwana, tukija kwenye hasara za hizi sehemu hii kinachoitwa museum hiki huwa ni gharama sana kukiendesha, kwa sababu kinahitaji watu, waajiri, walinzi, watunzaji, wanaoongoza watu wanaoingia na vitu kama hivyo. Kwa hiyo unakuta na jengo lenyewe, kwa hiyo inabidi mtumie gharama kubwa kwa ajili ya kujenga ili muweze kuhifadhi vitu vyenu visije vikapotea au visije vikaharibika. Lakini hasara nyingine bwana, kiachilia mbali hiyo, ni kwamba hawa wanaofanya utafiti, hawa watafiti wa kihistoria, licha ya kwamba wanaweza kuingia na wakakuta vitu mbalimbali vimekaa pamoja, lakini pia hawaruhusiwi kuondoka navyo kwa ajili ya kufanya uchambuzi wa taarifa mbalimbali za kihistoria. Badala yake wanatakiwa kutumia gharama kubwa sana kutembelea mara kwa mara katika hizo sehemu ili kuweza kuona vifaa mbalimbali hizo sehemu za museums. Lakini hasara nyingine bwana ni kwamba kama tulivyosema huko mwanzo kwamba ni gharama kuijenga, lakini pia sio kila mtu ana uwezo wa kumudu gharama za kwenda kutembelea hiyo. Kwa hiyo hiyo inahitaji watu wenye uwezo wa kwenda kutembelea au watu walioko karibu na hiyo sehemu. Hiyo sehemu ya museum. Umeona bwana. Kwa hiyo hao watu ambao hawawezi au hawako karibu, ina maana hao sasa watakuwa wamekosa material au watakuwa wameshindwa kujifunza kwa sababu hiyo. Lakini jambo jingine ni kwamba kuna baadhi ya vitu kuna baadhi ya artifacts zinaweza zikaharibika endapo kama kutatokea labda moto au kutatokea changamoto yoyote ile ambayo inaweza ikasababisha hivyo vifaa visiwe katika usalama. Licha ya kwamba inalindwa, ina watu wanaohitaji wenye elimu kuhusu jambo hilo, yani mambo ya kuhifadhi hifadhi, wale watu waliosomea cultural heritage. Lakini pia kunawezekana kukatokea changamoto. Kwa mfano majanga kama haya ya moto, ni vigumu sana kuweza kuyazuia kwa maana ya kwamba ni ajali tu ambazo huwa zinatokea. Kwa hiyo ajali kama hizo zikitokea, kuna uwezekano wa baadhi ya artifacts kupotea na vifaa vingine. Umeona bwana. Kwa hiyo tunaweza tukasema kwamba licha ya faida hizo, lakini pia kuna changamoto kama hizi ambazo nimeziorodhesha hapa. Lakini sio hivyo tu, pia museum au majengo haya ya kihistoria au yanayohifadhi zana mbalimbali za kihistoria ni vigumu sana kuhifadhi. Kuna baadhi ya vitu ni vigumu kuhifadhiwa humo kwenye hayo majengo. Kwa mfano kama vile vitu vikubwa vikubwa, kwa mfano kama meli za kizamani au magari ya kizamani na vitu vikubwa vya namna hiyo, ni vigumu sana kuhifadhika kutokana na asili yake na pia kutokana na ukubwa wake. Kwa hiyo hivyo hatuwezi tukavikuta kwenye hayo majengo yanayoitwa museum. Kwa hiyo tukitaka kuvifahamu hivyo vitu, manake lazima tutafute sehemu ambapo vilipo kama tutafanikiwa kuvipata. Halafu hapo ndio tutaweza kuvikagua. Ina maana tuchukulie tu mfano kwamba endapo kama wangefanikiwa kuivuta ile meli ya MV Bukoba wakaitoa, mtu ambaye anaweza kwenda kutembelea huko walikoiweka ndo anaweza kuiona, lakini haiwezi kuwa kwenye museum yoyote kutokana na asili yake jinsi ilivyo kubwa. Basi hiyo ilikuwa ni maana, faida, hasara na matumizi ya hizi sehemu za kuhifadhi zana za kihistoria au vifaa vya kihistoria vinavyothibitisha uwepo wa historia ya kale. Basi kwa haya na nasema kwamba niishie hapa kwa leo, kwa sababu hiki chanzo tutakuwa tumeshajifunza vyema, lakini pia nawatakia wakati mwema, nawatakia utafutaji wa maarifa zaidi. Utafutaji mwema wa maarifa zaidi. Basi kusema hivyo, niseme kwamba kwa hapa nimefikia mwisho. Niseme kwaherini.